Mfano, huwezi ukapanda mti wa maembe ukatarajia kuvuna mapera ama tunda lingine. Ikiwa wewe ni mkulima, nionyeshe kwamba una imani na maembe yako na ukiyanyunyuzia maji, ukiyakuza, ukiyapalilia atakuwa na kutoa maembe tunavyotarajia. Kwa hivyo tuna shida kubwa sana katika sera zetu za kitaifa. Sera zetu za kitaifa katika utekelezaji wake. Tuna akili, we have bright minds, but when it comes to implementation of these policies, there comes the problem. We've had session of paper number 10 ambayo ilibuniwa na kijana Tom Mboya who was around 30 to 35. Hatuwezi epuka hilo. Session of paper number 10 was one of the main ilikuwa sera moja kali sana ambayo tungeitumia kama taifa, ilikuwa mchakato mzima wa mwanzo na kukua kwa taifa letu.
Pandisha kipaza sauti.
Kwa hivyo nia nzima, penye nia pana njia. Unaponiambia kwamba you are creating empowerment, but now as a graduate unanieka wapi wakati unanipatia pikipiki mimi, ama unaniambia umenipatia kazi nikakataa ya kujenga nyumba? Sina hiyo, sina maarifa hayo. Pili, when you say policy formulation, it is not about eloquence. Si kwamba huyu hapo sawa katika kuzungumza Kiingereza, huyu hapo sawa katika kuzungumza hili. Kwa hivyo nia yao si kwamba wanataka vijana wenye akili. They don't want independent thinkers. They want people who depend on them to make decision for them. And kama vijana siku zote tutachukuliwa, tutatumika. Kwa mfano wakimtazama bwana, wakimtazama hapa, wakimtazama hapa, hapo sawa, watamchukua yeye ndiye atatumika sasa kututuliza sisi. Maarifa hayo hayo. Kwa hivyo we are being used against ourselves. Nia yao si kutukuza, nia yao ni kututumia sisi, kututenganisha na kupita katikati. Na ikiwa na kusema kweli, katika asilimia kubwa unapotazama wamefaulu katika kututenganisha kama vijana, kwa sababu sote tuna nia zetu kama vijana, tupo katika ule umri wa kujijenga kimaisha, na wanaelewa. You see, psychologically they study, kisaikolojia wanaelewa na wana mtazamo mkubwa sana. So ukichipuka kama kijana, watakuchukua na watakuonesha Canaan, you see. Na sasa utasahau Misri kwa sababu wewe ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20, unasahau pale mbele. Kwa hivyo nia ipo, lakini nia haijengwi. Nia ni mwenye nia kujua nia yake ni gani. Na nafikiri nitasimamia hapo ili niwape wenzangu fursa.
Lakini ni asilimia 11 tu ya vijana ambao wanafahamu kuhusiana na maswala ya sera.